Kauli hiyo imetolewa na baadhi ya wazee wakiwamo viongozi wa dini wakati wakiongea na ZBC Dar es Salaam, ikiwa ni masaa 18 kuelekea hatua ya kuapishwa kwa rais mteule wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT usharika wa Tabata Matumbi, Kristosila Karata.
Hata hilo jina lenyewe Zanzibar, kuna watu wanaimezea mate, hilo ulikae ukilijua. Kama kuna watu wanaimezea mate, je, wanaimezea mate kwa wema au kwa ubaya? Hao ndio watu wa kuwaepuka, ili kusudi nchi ya Zanzibar iendelee kiuchumi na kimaendeleo. Wazanzibari wenyewe waachiwe wafanye mambo yao, pale ambapo wamekwaruzana kidogo warekebishe, wasonge mbele katika kuiendeleza jamii yao.
Naye kapteni mstaafu Ali Haji Gora amesema Wazanzibari hawana budi kutumia fursa binafsi ama ya kufikia mwafaka pale wanapotofautiana kimitazamo katika masuala ya kijamii na kisiasa na kutokukubali kutumiwa na baadhi ya nchi za kimagharibi ambazo zimekuwa zikijaribu kuwagawa Wazanzibari kwa kutumia mbinu za kidini na kisiasa.
Wazanzibari ni wamoja, wana wengine ni weusi wa Afrika, wengine ni weupe wa Kiarabu, lakini hawa kwa mujibu wa kuumbwa na Mungu, hawa ni wamoja na wa matakwa ya Mwenyezi Mungu, na kisiwa chao kinaitwa Zanzibar na Pemba.
Amiri Bakari amesema uwepo wa kundi la watwana na mabwana ni miongoni mwa vichocheo vya kuwagawa Wazanzibari kwa kuwepo kwa baadhi ya watu wanaoendeleza dhana ya ubaguzi na ushawishi wa kutokukubali muungano ambao umeweza kuwanufaisha wananchi wa pande zote mbili wakiwamo Wazanzibari wanaoishi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara.
Zanzibar, tatizo la Zanzibar tukiacha kama walivyosema wenzangu kwamba kuna maadui kuna nini, tatizo la Zanzibar liko kwa Wazanzibari wenyewe. Kuna wabwana na watwana. Weupe wanajiona ndio wenye Zanzibar na weusi wanatukanwa. Hii ni tatizo ambalo linaleta silika mbaya katika hali ya Zanzibar.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.